Mambo vipi? Ni siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2024. Ingawa Manchester United haijaamua kuhusiana na mustakabali wa kocha Erik ten Hag, iwapo atapigwa kalamu ama atapewa ruhusa angalau kuiongoza timu hiyo msimu ujao, tayari mazungumzo yanaendelea baina ya uongozi wa timu hiyo na baadhi ya wakufunzi katika soka barani Ulaya. Hiyo jana inasemekana kwamba afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Ineos Sir Jim Ratcliffe alikuwa na kikao na Mjerumani aliyekuwa kocha wa Bayern Munich Thomas Tuchel ili kuzungumza naye kuhusiana na uwezekano wa kujiunga na Manchester United, lakini Thomas Tuchel akaweka bayana kwamba hivi sasa hayuko tayari kujiunga na timu yote, anataka achukue likizo ama apumzike kwanza kwa msimu ujao, kisha baada ya hapo aamue kama atajiunga na timu yoyote. Tukisalia Old Trafford ni kwamba Red Devils wameamua kwamba watamwachilia winga wa England Jadon Sancho kuondoka timu hiyo msimu ujao, ila wanataka takriban pauni milioni 40 ili kumwachilia. Tunasubiri kuona kama Borussia Dortmund, timu ambayo aliichezea kwa mkopo msimu uliopita, itafikia kiwango hicho, maana ilikuwa na nia ya kutaka kumzuia. Kutakuwa na ushindani, maana inasemekana kwamba kuna baadhi ya timu katika soka barani Ulaya ambazo zinammezea mate. Manchester United pamoja na Arsenal wanamuinda mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee, umri wa miaka 23, anayechezea klabu ya Bologna nchini Italia. Ingawa rekodi yake ya ufungaji si nzuri mno, hasa ikizingatiwa kwamba alicheka na wavu mara 11 pekee msimu uliopita, anaorodheshwa 15 katika orodha ya wafungaji bora Serie A msimu huo. Arsenal vilevile inaaminika kwamba inammezea mate mshambuliaji wa England Dominic Solanke aliye na umri wa miaka 26 kutoka klabu ya Bournemouth. Alikuwa miongoni mwa wafungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini England msimu uliopita akicheka na wavu mara 19, na vilevile ana uzoefu kuchezea timu kubwa, manake alikuwa katika akademi ya Chelsea na pia wakati mmoja aliichezea Liverpool. Wanabunduki wameelezwa kwamba watalazimika kulipa kitita cha takriban pauni milioni 50 ili kumsajili kiungo wa Brazil Douglas Luiz, umri wa miaka 26, kutoka klabu ya Aston Villa. Villa huenda wakalazimika kumwachilia ili kudhibiti hesabu na matumizi ya hela, ila kutakuwa na ushindani kutoka kwa vigogo wa soka nchini Italia, Juventus pamoja na AC Milan. Arsenal imekuwa ikimuinda Douglas Luiz kwa zaidi ya misimu miwili hivi sasa na ni mchezaji ambaye alikuwa nguzo muhimu katika ufanisi wa Aston Villa msimu uliopita, kuwasaidia kufuzu kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao, akicheka na wavu mara 10 na kutoa assist 10. Kocha Mhispania Xavi Hernandez ambaye alipigwa kalamu na Barcelona hivi majuzi, inasemekana kwamba ana nia kujiunga na ligi kuu ya soka nchini England hivi karibuni. Klabu ya Brighton and Hove Albion inakaribia kukamilisha usajili wa mkufunzi Fabian Hurzeler kutoka klabu ya St Pauli nchini Ujerumani. Aliisaidia timu hiyo kushamiri kunyakua ubingwa wa ligi ya daraja la pili nchini Ujerumani na kupandishwa daraja kushiriki Bundesliga msimu ujao. Akitia saini kandarasi, atakuwa kocha aliye na umri mdogo zaidi kuwahi kufunza katika ligi kuu ya soka nchini England akiwa na umri wa miaka 31. Kipa wa Poland Wojciech Szczesny, umri wa miaka 34, amekubali kutia saini kandarasi ya miaka 2 kwenye klabu ya Al Nassr nchini Saudia kujiunga na Cristiano Ronaldo kutoka Juventus nchini Italia. Wolverhampton Wanderers inakamilisha usajili wa winga wa Ureno Rodrigo Gomes aliye na miaka 20 kutoka klabu ya Braga nchini Ureno kwa takriban pauni milioni 13. Everton inapanga kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Albania Armando Broja, umri wa miaka 22, kutoka klabu ya Chelsea kwa takriban pauni milioni 30. Chelsea inaaminika kwamba imezipiku timu tofauti barani Ulaya ikiwemo Real Madrid na Paris Saint-Germain katika kumsajili fullback wa Brazil umri wa miaka 17 Pedro Henrique Cardoso de Lima. Amekuwa moto wa kuotea mbali akiwa anawakilisha timu ya Sport Recife katika ligi daraja la pili nchini Brazil. Ni mchezaji ambaye kutokana na mchezo wake analinganishwa na bingwa wa zamani wa dunia Cafu, miongoni mwa walinzi bora katika soka duniani. Inasemekana kwamba The Blues watakamilisha usajili wake kwa takriban euro milioni 10 kabla ya kumwachilia kujiunga na klabu ya Strasbourg nchini Ufaransa, timu ambayo pia inamilikiwa na wamiliki wa Chelsea.
Na hatimaye mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England, Manchester City, wanapanga kumwongezea mkataba maradufu kiungo wa England Phil Foden, umri wa miaka 24. Mkataba wake hivi sasa umesalia na miaka 3 pekee, akiwa anapokea pauni 200,000 kila wiki, na City wanapanga kumwongezea miaka 3 zaidi kumfikishia pauni 375,000 kila wiki, ambapo atakuwa mchezaji anayelipwa hela nyingi zaidi katika soka nchini England. Foden alikuwa nguzo muhimu katika ufanisi wa Citizens msimu uliopita, akicheka na wavu mara 19 na kutoa assist 8 katika ligi kuu ya soka nchini England. Mwisho wa makala leo.